Wakati wanaendelea kucheza mpira, kuna mzee mchawi ambaye ni tishio la kijiji akawa anapita pande hizi. Mmoja kati ya wale madogo akajichanganya bana kumpiga na mpira. Wakawa wamejipakulia matatizo wote. Hakuna anayepona hapa. Wakapigwa na radi nzito wakafa. Hiyo ndo inaitwa aish, huruma sio malezi. Kosa dogo hukumu nzito. Wamekosa heshima na watu wazima. Kisha likasepa. Linaogopeka kinoma kwenye hiki kijiji. Kwani jina lake halisi ni nani? Na linafanya haya kwa mamlaka ya nani? Au linajiamulia tu mambo? Eh? Hey! Kama bado hujasubscribe channel hii, hakikisha unabonyeza neno subscribe kisha turn on notification bell ili LenjyMedia tuzidi kuwa kilinge kikubwa sana. Kwenye ardhi hii ya Umuoji, mwanamke huyu aitwaye Urena akatokewa na roho ya kale. Roho hii imejawa uchungu na maumivu ndani yake. Ikamwambia kuwa afungashe kila kitu chake na amchukue binti mdogo aitwaye Masnachi waelekee kijiji cha jirani. Huko wakamtafute Ikenga, mkulima maarufu sana. Maana huko kuna utabiri ambao inabidi ukatimizwe na huyu binti mdogo. Kisha akatoweka. Hii ni mara ya pili anamtokea na kumwambia maneno haya haya. Hakutaka adhalau mwiba ili guu lipate kuota tende. Ilibidi arudi chapu sana nyumbani. Kufika akaanza kumjuza mtoto wake kuwa apaki kila kitu chake ili wasepe. Binti akawa elewi elewi, yani wanaondoka wanaenda wapi? Hakukuwa na muda wa kujieleza pale, ni safari tu mtindo mmoja. Safari yao ilichukua muda mrefu sana kwa kuwa walikuwa wanachapa kwa miguu. Masnachi alichoka kinoma, ila mama alizidi kumtia moyo na kumpa faraja. Kisha safari ikapata kuendelea tena, na akadai kuwa wapo karibu kufika. Wakafanikiwa kuikanyaga ardhi ya Amanaku. Maajabu yakaanza kumjia yule binti mdogo. Alianza kusikia sauti za vilio, vilio ndani ya maji, ndani ya mto wa Anyaedo. Aliposogea jirani zaidi, ni sauti ya mwanamke ikiwa inaomba msaada. Akiwa anaendelea na harakati za hapa na pale, mama akamkatisha pale. Alipojitahidi kumwelezea juu ya hiyo sauti ya mtu aliyeko mtoni, mama hakuwa na imani hata kidogo. Ilibidi amtoe binti yake chapu sana katika mazingira ya pale. Aliamini kuwa huenda binti huyu ameshachanganyikiwa tayari, kwa kuwa yeye alikuwa hazisikii kabisa hizo sauti. Walipokutana na watu, wakaomba waelekezwe nyumbani kwa Ikenga, mkulima hodari wa kijijini pale. Wakapata kuelekezwa vyema, safari ikapata kuendelea. Kabla hawajafika kwa Ikenga, binti akasikia tena sauti ya mtu akiomba msaada. Mama akawa anashangaa, yani akawa haelewi chochote yani. Yani hii imekuwaje kuwaje yani? Kwa kuwa ana uwezo wa kumsaidia mtu, ilibidi aongoze njia mpaka eneo husika. Kweli aisee, akakuta binti kakumbwa na gonjwa la ajabu. Akasogea kisha akamshika vyema, akaanza kutamka maneno ya kiasili kwa kutaka uponyaji utendeke. Akatoa nguvu isiyokuwa ya kawaida na kumpulizia mdomoni kwake. Akadai kuwa atakuwa sawa tu, wasijali kabisa kuhusiana na huo ugonjwa. Hawa ndugu hawakuelewa kabisa kuhusiana na mtu huyu mgeni, katoka wapi na anaelekea wapi, na kajuaje kuwa binti yao ni mgonjwa. Aisee, walikumbwa na maswali mengi yasiyokuwa na majibu. Urena alipofika akaomba radhi kwa binti yake kama amewakosea chochote kile, kisha akapata kuondoka. Huwezi ukaamini aisee, yule binti aliyokuwako hajiwezi, aliyokuwako mgonjwa kabisa, akawa vyema tena. Akawa anajishangaa alikuwa anafanya nini pale chini? Hii kitu iliwajaza maswali mengi sana aisee. Waliwaza sana juu ya yule binti mdogo. Wakafika walipoelekezwa. Kweli aisee, mwamba akatoka na kifaa chake ili akapambane huko na nyasi. Akaanza kuwatwanga maswali mengi sana, yani wanataka nini na wametoka wapi na wao ni akina nani yani? Yani kwa nini yani waje kwake, au wanataka mbegu? Ilibidi Urena aanze kujieleza pale. Akadai kuwa Yeye pamoja na Nneka ni marafiki, hivyo basi ameambiwa aje akae huku kwa muda tu, kisha atarudi huko alikotoka. Asa Ikenga baada ya kusikia neno Nneka akajikuta hakuna namna ile ya kumkataa huyu mgeni, kwa maana Nneka alikuwa ni mtu wa muhimu sana kwa upande wake. Akawaruhusu wakae kwake mpaka pale watakapochoka wenyewe, ila akawapa angalizo kuwa kwenye hii ardhi amani pamoja na upendo vimeshatoweka. Kabla hajaendelea, Masinachi akainuka akadai kuwa ameliona hilo, amehisi hicho kitu na yupo kwa ajili ya kupambana na hilo. Mama akaamua ampeleke ndani. Ikenga mzee wa shamba, kauli ilimpa utata mwingi sana. Akiwa katulia Masinachi, maono yakamjia, inabidi aende kwenye mto wa Anyaedo. Akaongoza njia isee, ila alipokaribia mitaa ya pale akatokewa na mzee ambaye hakumtambua kabisa. Akamzuia asiende huko kucheza kwa kuwa sio salama kwa upande wake. Ila binti huyu akadai kuwa haendi kucheza, bali kuna jambo la muhimu sana inatakiwa alitimize huko. Ili lizee likaona haliwezi kuendelea kubishana na hiki kitoto, likaanza kumimina vimbola vingi sana ili kitoto hichi kipate kuuawa mazima, na akachola na uzio wa moto ili ule mtoto asipate kupita hata kidogo. Pindi atakapopita tu ndo itakuwa mwisho wake, yani goodbye mzee. Kisha akatoweka. Masinachi akaona mambo yasijakawa mengi, akaamua arudi zake nyumbani. Ule uzio wa moto ukazidi kurindima mzee wa kazi. Huyu mzee ni katili kinoma isee. Wakati anarudi, madogo alikuwa wanalisakata boli. Mmoja akajichanganya bana, akajiona yeye ni Ronaldo, akampiga shuti mchawi. Hey. Hapo ndo utaamini kuwa huruma sio malezi siku zote. Likapiga kelele nyingi sana za kutosha. Ghafla wote wakafa mazima. Wamejaribu kutikisa njiti za kiberiti, sasa moto umewawakia. Heshima na watu wazima imekuwa zero, imepelekea misiba ya kutosha. Hiyo ndo harakati ya mtu mweusi. Akachapa mwendo, akasepa chapu sana. Masinachi alivyorudi nyumbani akawaelezea alikotoka na aliyekutana naye. Hii ikampa picha Ikenga kuwa binti huyu kakutana na Ekwedike. Ekwedike ni tishio katili anayeogopeka na wadau hapa kijijini, na kama amepata kujua wao ni wageni, inabidi wawe waangalifu sana, kwa kuwa hanaga jambo dogo, yani hanaga huruma kabisa. Akiamua jambo lake ni analitimiza. Yani anaweza akaamua auwe mtu, yani kama anaua kuku hivi, alafu ni fresh tu. Ekwedike akaitokea hii familia na kuwaeleza kuwa wamefanya makosa makubwa sana kumruhusu mgonjwa wao aende akatibiwe na mtu mwingine. Hivyo basi inatakiwa wangemleta kule kilingeni kwake. Yeye ndo mwenye mamlaka ya kuwatibu watu wote wa hapa kijijini. Sasa kwa hili kosa walilolifanya, akawajuza kuwa kamwe wasije wakarudia tena. Yaani kama kuna mtu ni mgonjwa, inatakiwa wamfikishe mapema sana kule kilingeni. Kwa kuwa waliomba misamaha mingi sana ya kutosha, Ekwedike akawasamehe. Sasa kwa nini Ekwedike anahitaji na kufosi awe yeye ndo mtoa tiba au yeye ndiye aliyemloga? Hivyo ndo alikuwa anataka amponye. Anyway, twende tu pamoja, tutafahamu mengi zaidi huko mbele. Mida ya usiku mwingi, mzee Okafor akatua kilingeni kwa Ekwedike. Lengo lake ni kumtaka binti yake asiwe anafanya hizi kazi za kilingeni, inatakiwa arudi nyumbani akaendelee na ratiba zingine, yani wamchumbie, aolewe, atoke tu pale nyumbani. Maana wadau hawezi wakamuoa mjakazi wa kule kilingeni, yani wamuoe mfanyakazi wa mganga Ekwedike. Hiyo neva mzee. Ama kabinti huyu ashapigwa uchawi mwingi sana, alipo hapa hajielewi, kanogewa na kazi za pale kilingeni. Akamchapa kofi zito sana baba yake kuwa hataki kabisa kurudi nyumbani. Kwa kuwa mzee Okafor alikuja kibifu zaidi, ilibidi apigwe uchawi mzito. Atabaki kuwa mgonjwa kwa maisha yake yote. Mwamba akiwa anaelekea shambani, ghafla akakutana na Ekwedike, jitu lenye sura mbovu. Likamjuza kuwa amekosea sana kukaribisha wageni bila ruhusa yake. Akamjuza kuwa inatakiwa akawafukuze haraka mno wasipate kuonekana tena kwenye hii ardhi yake. Kisha likaondoka. Linachokihitaji ni utekelezaji tu.
Ugonjwa umekolea kwa ndugu yetu Okafo, mke pamoja na mtoto wake wanasononeka sana, maana hali wala kunywa chochote kile. Wakati wanaendelea kutia huruma, akaja besti yake na Okafo. Akadai kuwa kuna mtoto mdogo ana uwezo mkubwa sana wa kutibu, yuko tofauti sana na Ekwedike, ila kujua alipo ndo shida. Hawakuelewa pale anazungumza kitu gani. Sasa yani watawezaje kumpata? Yani watampataje huyo tabibu mgeni? Walichoka kabisa ise. Vidada vya hapa kijijini katika pitapita zao wakafanikiwa kuona anakoishi yule mtoto mdogo. Wakaamini kuwa hapo shida zao zote zitakuwa zinatatuliwa vyema. Baada ya kufahamu hivyo, yule binti aliyekuwa kaponywa akawaleta wazazi wake wakiwa na kambuzi ili wampatie kama shukrani tu kwa uponyaji aliokuwa ameufanya kipindi kile mwanzoni. Mama akawa anashangaa kinoma isee. Punde si punde Nyambisi akatokea. Yaani kwa nini hawajapeleka kitoweo kwake? Mwenye mamlaka ya kula vinono ni yeye tu peke yake. Halafu hiki kitoto ni kisumbufu sana, kinaingilia sana michongo ya watu. Wakajibizana pale, Ekwedike akadai kuwa muda wa kukaua haka kadogodogo bado, ila kwa usalama inatakiwa waondoke hapa kijijini haraka sana. Haka kambuzi kaliko nona manono inatakiwa kaletwe kule kilingeni chapu sana. Likaondoka isee. Naji pamoja na familia yake ni mbio tu na kambuzi kao. Leo bana, binti katoka na chombo, anataka aende akayachote yale maji ya mto Anyaedo. Maji hayo huwa yana nguvu pamoja na uwezo wa kutenda mambo makubwa. Mama aliogopa sana isee, maana mto huo unalindwa na Ekwedike. Ila Ikenga alivyotoka akadai kuwa wataenda wote, kwa kuwa kupitia maji hayo wataweza kuuangusha utawala wa muovu Ekwedike. Ikenga mwana Mado haogopi chochote kile. Wakaianza safari. Walipokaribia, binti akaomba aende mwenyewe, yani aende peke yake ili akayachote yale maji. Ikenga ilibidi abaki pale akiwa anamsubiria kando. Hili tukio likanasa moja kwa moja kwa ndugu Ekwedike. Akawa anajiuliza, binti ameweza vipi? Yani ameweza vipi kuijua hii siri? Aliyekuwaga anafanya hivi alishauawa ni zamani sana. Alikuwaga ni kuhani wa hapa. Tena aliuawa kikatili mno na Ekwedike. Akaamini kuwa huenda ni kuna muunganiko kati ya yule kuhani wa kale pamoja na huyu binti mgeni. Hivyo kabla ya kuondoka na yale maji inatakiwa auawe chapu sana. Kwanza akamtokea Ikenga. Mjomba hakuwa na uwezo wote ule wa kupambana na Ekwedike. Akaambulia kupigwa nzito na kufa papo hapo. Alipotaka amtufue tufue, ilibidi aache, akagaili ili aweze kudili vyema na yule binti kwanza. Aliposogea akaanza kumshambulia kwa makombola mazito, rusha sana. Ila binti akawa ameijenga stamina, ni ngumu sana ise kuanguka kizembe. Alihangaika mno ila hakutoboa. Likajua kuwa huyu binti alikotoka ametoka amejipanga vya kutosha. Hivyo basi ataenda kumwandalia dozi nzito ya kumuua kabisa. Kisha likaondoka baada ya kufeli kwa hili zoezi lake. Binti akayachota maji na kujisogeza kwa Ikenga. Maskini aise, akakuta mwamba ameshaaga dunia. Ila kwa uwezo wa maji yale akayatamkia maneno ya ufunuo mpaka akadondosha na chozi kabisa aisee. Nguvu isiyokuwa ya kawaida kwenye mchanganyiko wa yale maji pamoja na machozi ya nabii huyu ikafanya ufufuo kwa mara nyingine tena kwa Ikenga. Mwamba anashangaa, haelewi aisee, anajiona kama alikuwa kwenye usingizi mzito mno. Kwa kuwa mke wa Naji aliambiwa apeleke mbuzi kwa Ekwedike, yeye mpaka sasa alikuwa kagoma. Hivyo watu hawa hawana huruma naye, wakaamua wamuue kabisa, kisha wakatoweka. Vilio vikaanza kutanda pale aisee kwenye hii nyumba, maana mama yao mpendwa ameshafariki tayari. Da! Mida ya usiku mwingi, mke wa Okafo akaja kilingeni kwa Ekwedike. Akawa anaomba msaada juu ya homa ya mume wake. Akaanza kudai kuwa yeye yupo tayari kufanya chochote kile, yani kikubwa mume wake apone tu, maana mume ndo mtafutaji wa pale nyumbani. Asa Ekwedike hanaga mke wala mlembo yeyote yule wa kusingiziwa.
Hapa alipo kichupa kimejaa kinoma isee. Alipomtizama mke wa Okafo kwa jicho la tatu akamtamani, yani akatamani kuzini na mke wa mzee Okafo. Hili jambo ni gumu sana isee kwa mwanamke huyu, ila kwa ajili ya mume wake apone ilibidi akamtunuku. Da isee, wanawake uwaga wanapitiaga wakati mgumu sana isee kwenye hiki kipengele cha rushwa ya ngono, mpaka waganga nao aisee wanafaidi kinoma. Kwa hiyo kika happen kweli aisee, Okafo ule uchawi aliokuwa amepigwa ukapata kumtoka kwenye mwili wake. Mjomba akawa amepona kabisa aisee, akawa amini kabisa kuwa alikuwa kalala hoi kitandani. Akawa anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa ameimarika vyema, bila kujua kuwa mkewe tayari ashatoa chochote. Hey, sijui itakuwaje siku ambapo huyu jamaa ataijua hii siri. Noma sana hii. Masinachi alipokuja kuyatizama yale maji yake, akaiona taswira ya kuhani wa kale Nneka. Akajiuliza sana, mtu huyu ni nani na kwa nini atokee kwenye hiki chombo chake? Akadai kuwa lazima amuulize mama yake kuhusiana na hili swala. Mama naye upande huu wa pili akatokewa na Nneka, akaambiwa kuwa kwa sasa ndo muda sahihi wa kumweleza binti kila kitu ili ajue kuwa yeye ni nani na yupo kwa lengo gani. Basi bana, wakakutana wote wenye shauku ya kumjua yule mwanamke. Pia mama naye akawa na shauku ya kumweleza kila kitu kuwa yule ndiye mama yake mzazi. Yeye Ulena ni mama yake mlezi tu. Yaani kiukweli iko hivi, huyu Ulena hakubahatikaga kupewa uwezo wa kuzaa, ila ana moyo wa kipekee sana wa kupenda watoto. Ndio maana Masinachi alimlea kana kwamba anamlea mtoto wake wa kumzaa yeye mwenyewe. Sasa binti akaanza kujiuliza, yani ilikuwaje kuwaje mpaka wakakutana? Sasa iko hivi, wakati Ulena akiwa kwenye swala lake la kukata kuni, ndipo aliposhtuka sana kumuona mtoto mdogo aliyetelekezwa pale. Aliangaza kila kona, ila hakumuona mtu aliyemwacha mtoto pale. Wakati huo ile nafsi ya kale ya Nneka ilikuwa ikimtazama, ikiamini kuwa mtoto huyo yuko mikono salama kabisa ya Urena. Haya bana, ilipofika asubuhi na mapema, akawa anahitaji kwenda kujijua zaidi, afahamu ilikuwaje kuwaje mpaka yeye akatelekezwa pale, pia na asili ya nguvu zake ni ipi. Haya bana, walipofika mitaa hapa, akadai kuwa anahitaji kuwa mwenyewe ili apate kufunuliwa hayo maswali yake yote ambayo anakosa majibu. Hapo ndipo akachukuliwa kimawazo, kisha akatupwa na Nneka. Nneka ndiye wa kumpa majibu juu ya maswali yake yote. Hasa ilikuwa hivi, Nneka alikuwa ni kuhani aliyetokea kuchukiwa sana na wachawi kwa kuwa alikuwa anawapinga vikali mno. Wakamtumia wadau ili wapate kumwangamiza yeye pamoja na binti yake mdogo. Alijitahidi sana kukimbia, alikimbia sana, ila kwa kuwa ni mwanamke hakuweza kuendelea kuwakimbia hawa vijana kwa umbali mrefu. Alipoona maisha yake yanaenda kuwa rehani, akaamua afanye jambo kwa mwanaye. Akamweka chini, kisha akaanza kumpa urithi wa nguvu zake zote alizokuwepo nazo. Pia akaomba kwa Mungu anayemwabudu amzingile mtoto huyu asipate kuonekana na macho ya watu waovu. Alipomaliza hizo swala zake akaondoka eneo la pale. Aisee, hakufika mbali hata kidogo, wale watu wabaya wakamzingira. Akapigwa panga la kwenye mgongo na kujikuta kufa papo hapo. Kwa kuwa walitumwa na Ekwedike, inabidi mwili ukatupwe kwenye mto wa Anyaedo. Wakafanya hivyo kama walivyoelekezwa. Ila kwa kuwa Ekwedike hakutaka siri hii ya kuuawa kwa huyu kuhani ijulikane, akaamua waangamize na hawa vijana ili mradi tu apate kufuta ushahidi. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Yeye amezaliwa kwa ajili ya kusudi la kukomesha utawala wa Ekwedike. Hapo akarudi zake kwenye hali yake ya kawaida. Mama akaja kumchukua pale binti yake na kuondoka maeneo ya pale. Akatuma wadau mtoni ili waje wachukue maji ili sasa apate kuyafanyia mafekeche kwa ajili ya kumzuia binti. Hawa vijana wake walipata tabu sana kuchota yale maji ya mtoni. Wakaamua waje mikono mitupu aisee. Wakamjuza kilichotokea kule mtoni.
Likachukia kinoma aisee, likadai kuwa linaenda lenyewe kuyachota hayo maji. Kweli aisee, akafika mtoni kama kawaida, ila mambo yakaanza kuwa magumu pale. Aisee, maji hayachoteki aisee. Akaanza kupiga maneno yake ya kichawi ambayo yana nguvu isiyokuwa ya kawaida. Basi bana, kiulaini kabisa akayachota yale maji. Hapo ataenda kukomesha nguvu tegemezi kwa yule Masinachi. Aisee, baada ya maombi ya kutosha kwa miungu yao, akadai kuwa anaomba haya maji yapate kukauka, huko binti aliko asiweze kufanya chochote kile dhidi yake. Maji yakatiki mzee wa kazi, yakakauka kabisa. Kweli aisee, upande huu wa pili binti kucheki hivi, maji yake ya uzima ambayo ni tegemezi kwa upande wake hamna tena, yani yamekauka. Hapo ndo akadaka wenge. Yani ataanzia wapi? Yani atawezaje kumshinda? Atamshinda kwa namna gani? Maana tegemezi lake la pekee lilikuwa ni yale yale maji. Asa hayapo, atafanya nini? Okafor akiwa na mke wake wakatokewa na wajumbe wa Ekwedike. Wakamjuza mambo ambayo yalimchanganya sana, kuwa roho ya kijana wao imetolewa kama zawadi kwenye kilinge cha Ekwedike, na aliyefanya hivyo ni mkewe Enzine. Enzine akaanza kukana pale, anatetemeka kinoma. Alipokuja kijana wao hakuwa na bahati njema hata kidogo, akapigwa nzito na kufa hapo hapo. Wakatoweka, vilio vikaanza kuikumba hii familia. Baada ya muda, mwamba akashika panga, anataka akamkute Ekwedike ili amuelezee kwa kina, yani ilikuwaje kuwaje mpaka wakaingia kwenye hiyo biashara ya kuuziana nafsi na mke wake. Akawa haelewi kuna nini ambacho kilitokea wakati yeye kipindi anaumwa. Hii ilikuwa ni siri nzito sana baina ya Enzine pamoja na Ekwedike. Nyakati hizo walipopeana rushwa ya mapenzi, walimalizia na kupeana roho ya mtoto wao kama kafara ili kupata kumkomboa Okafor. Alipotaka aongee ukweli wa hili jambo, ghafla akapigwa ububu, asiweze kuzungumza wala kutamka chochote kile. Mume akawa anamfosi sana mke wake azungumze, yani aongee, ila wapi mzee, yani ndo imeenda hiyo. Kwa kuwa maji yamekauka, mama ilibidi amchukue mwanae na kumtaka warudi kule kijijini kwao kwenye ardhi yao ya Umuoji, maana hapa watakachokuja kuambulia ni kifo tu. Binti hatoweza kabisa kupambana na Ekwedike. Hii kitu ilimuumiza sana Ikenga, kwa kuwa alijua mtoto huyu ndiye mbarikiwa na ndiye mkombozi wa hichi kijiji chao. Huyu mtoto ni kusudi la Mungu, hivyo basi hawezi akaondoka bila hilo kusudi kupata kutimia. Hawakufika hata mbali, akaja Nneka. Ilibidi amzimishe Urena alale usingizi mzito, usingizi wa mang'amng'amu, ili asipate kupindua agizo. Kwa hiyo inapaswa binti arudi akalipize kisasi. Binti ilibidi aulizie kuhusiana na yale maji, maana ndo tegemezi lake. Akaambiwa kuwa ipo plani B, inatakiwa aende akaungane na Ikenga, kuna njia ipo ya kufanya. Haya bana, wakakutana na Ikenga. Hapo ndipo swala linaenda kutimia. Ili mchongo uwe rahisi sana, akaomba aingie ndani ya mwili wa Ikenga ili afanye maajabu yake. Kweli aisee, alipoingia akaanza kumcontrol Ikenga kwa kila kitu. Akaongoza moja kwa moja mpaka kwa Ekwedike. Huku kwa Ekwedike wazee walimleta bwana Okafor ili aje aombe msamaha kwa kutokumsikiliza na kutokumheshimu huyu mwamba. Sasa wakati wakiendelea kujitetea pale, akaja Ikenga ambaye ndani yake yuko yule binti Masinachi. Akaanza kumgombeza kweli kweli na kudai kuwa inatakiwa aongee ukweli wake wote, kwa kuwa huwa anadanganya sana watu. Yaani yeye sio mtu mwema, yeye ni mtu mkatili na muovu na ambaye hastahili kabisa kwako kwenye hiki kijiji. Kwa sababu huyu bwana anajiamini sana, akaanza kuropoka ukweli wake wote, akiwa anajiamini kuwa atakapomaliza tu kuongea ule ukweli atawaua wote. Yeye kiufupi anataka wamwabudu na wamheshimu kuliko mtu yeyote yule kwa hapa duniani pamoja na mbinguni. Huyu bwana anatoa maneno ya kumkufuru Mwenyezi Mungu. Da! Yeye ndiye aliyemuua mfalme wa hapa ili apate kutawala.
aongoze yeye mwenyewe. Pia na yule kuhani Nneka aliyekuwa anapenda sana haki kwenye hichi kijiji, yeye ndiye aliyetumaga vijana wakapata kumuua na kumtupa kule mtoni. Wazee walishangaa mno aisee kwa unyama wa huyu mshikaji. Hii hapa ilimuumiza sana Ikenga kwa kuwa yule kuhani Nneka alikuwa ni dada yake kabisa. Asa alipotaka afanye mpango wa kumwangamiza, vimbola vyote mzee vikaanza kudunda. Alihangaika kinoma, ila hakutoboa hata kidogo. Mambo yakawa ni magumu sana kwa upande wake. Ikenga akainua nguvu ya ajabu na kumbamiza nayo. Ekwedike hakuweza kabisa kuchomoka kwenye huu mtego. Kifo kikawa upande wake, akafa pamoja na wafuasi wake wote. Yule Masnachi akapata kutoka kwenye ule mwili wa Ikenga, akajitambulisha kuwa yeye ni binti wa Nneka Odemba. Kwa hiyo hapa yeye sio mgeni, yeye yupo kwenye ardhi ya mama yake, ni mzaliwa kabisa wa hapa. Akatoa msamaha kwa hawa wazee wote waliokuwa wakitumikishwa na Ekwedike bila kujua. Pia akamjuza kuwa Okafo mkewe amepata msamaha juu ya yote aliyoyafanya, na pindi pale atakaporudi nyumbani atamkuta mke wake tayari ameshapona ule ububu wake. Basi bana, amani pamoja na upendo vikapata kuangazia kila kona ya hapa kijijini. Kijiji kitakuwa na furaha tele. Mama yake mzazi Nneka alipendezwa sana na hekima za huyu binti yake. Unajua siku zote ubaya uwaga haudumu milele. Ndivyo ilivyo. Siku zote ziko nyakati za shida pamoja na nyakati za raha. Kwa hiyo ukiona unapitia nyakati fulani ambazo ni ngumu kwa upande wako, usiogope. Jipe moyo, pia jiamini, kwa maana ni kitambo kidogo tu utafika kwenye tumaini ambalo ulilokusudiwa. Basi bana, na hapa ndo inakuwa mwisho mwa hii hapa inayoitwa When the Seer Cries. Naomba niandikie maoni yako hapo chini. Umeionaje hii kazi? Naomba unisapoti kwa kubonyeza neno subscribe kisha turn on notification bell ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi pale nitakapoweka video nyingine. Thank you.